Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Mungu amenipa neema nikuletee ujumbe mzuri, title yake tafakari njia yako. Tafakari njia yako. Ndugu yangu, ni vizuri sana kutafakari namna unavyoenenda. Ndio maana maandiko matakatifu yanatuambia tafakarini njia zenu. Soma kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ni jambo la busara sana na la maana na la muhimu kutafakari njia yako, namna unavyoenenda. Wafanyabiashara wana kawaida pia ya kupiga hesabu, waangalie wapi wamepata faida na wapi wamepata hasara. Je, faida hii inalipa au hailipi? Lakini walokole wengi au watu wa kiroho ni watu ambao hawatafakari njia zao. Biblia inasema angalieni basi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkihakiki ni mambo gani yampendezayo Bwana, maana zama hizi ni zama za uovu. Kwa nini tutafakari njia zetu? Sikiliza, wana wa Israeli waliokuwa wamebaki mabaki machache wakati huu ambao nimekusomea kitabu cha Hagai, walikuwa wengi wameachana na mambo ya Mungu, wameachana na masuala ya kwenda ibadani, wako bize sana katika kutengeneza nyumba zao. Nyumba zao zina marumaru, nyumba zao nzuri kama ilivyo kizazi cha leo, nyumba zao nzuri zinapendeza, vyoo vyao vizuri. Nenda kaangalia choo cha kanisa, nenda kaangalia choo cha kanisa kinavyonuka, hakitamaniki. Angalia viti vya nyumba yake vizuri, kaangalia viti vya kanisa vibaya, havieleweki, afu ndo anakaa. Na ndio maana utamani kukaa kanisani wewe, unatamani ukae muda mfupi sana uondoke, upende hata ukae kanisani kwa sababu kakiti kenye kabaya, huwezi ukafananisha na nyumba yako. Biblia inasema zitafakari njia yako, tafakari sana njia yako, kwa sababu watu wa kizazi hiki ni watu ambao wako busy sana kupambana na maisha yao, kama vile wakati ambapo Mungu aliamua mpaka kumwamsha, kuachilia neno kwa mtumishi wake Hagai nabii, kumwambia waambie watu wasitafakari njia zao, kwa sababu wanafuatilia sana mambo ya nyumba zao ni nzuri zinapendeza, lakini nyumba yangu ni mbaya. Ndugu yangu unayenisikia, nisikilize vizuri. Mali ulio nayo leo, nyumba ulio nayo, gari ulio nayo, viwanja ulivyo navyo leo, navyo vingi sana kwenye akaunti, nayo hela nyingi sana ya kutosha. Nataka nikwambie, wengine watakula na kufaidi, watakuja na kufaidi, watakuja na kufanya nini? Na kufaidi hizo mali ulizonazo wakati wa kufa. Watafaidi watoto wangu, sawa. Ni bora wakafaidi wakati wewe uko mbinguni kuliko wakafaidi wakati wewe uko jehanamu ya moto. Utajuta, utajuta kwa nini ulipambana kuzitafuta hizo mali ukasahau na kazi ya Bwana, ukasahau na kazi ya Bwana. Kizazi cha leo wamekuwa ni watu wa visingizio, wakiwaambia kwa habari ya utoaji au kutengeneza nyumba ya Bwana, wamekuwa ni watu hawa, wachungaji wenyewe hawa wanakula fedha zetu, wanakula mali zetu. Sawa, acha mali zako kwenye akaunti, acha fedha zako kwenye akaunti. Iko siku ambapo kifo kitakusurprise, hautakumbuka kwenda kutoa hela yako kwenye akaunti, utaacha mamilioni kwenye akaunti, na by the way umeweka hazina yako chini. Kule ndiko roho yako itakakokwenda. Majuto yako yatakuwa ni milele na milele. Ni vizuri ndugu yangu katafakari njia yako leo, na mnavyoenenda katika mali zako, katika fedha zako, katika uchumi wako, unaenendaje? Nyumba ya Bwana umeiachaje? Angalia nyumba ya Bwana, sapoti kazi za Bwana. Kuna watu wapendi sana kusapoti kazi za Bwana, na fedha wanazo na wamebarikiwa, wana kila kitu. Hebu sapoti, fanya kazi ya Bwana. Kuna watu wanahubiri Injili, wasapoti. Kuna watu wanajenga makanisa, wasapoti. Fedha unazo, wasapoti. Kwa nini nakwambia wasapoti? Kwa sababu hizo fedha ulizo nazo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana amekupa kwa ajili ya utukufu wake, ili jina lake litukuzwe, watu wamwazimishe Mungu, watu wamsifu Mungu. Ubarikiwe wewe ambaye unafanya kazi ya Bwana kwa mali zako, unafanya kazi ya Bwana kwa muda wako, unafanya kazi ya Bwana kwa nguvu zako. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema sina furaha nazo, utasema sina furaha katika hii. Sasa huu ni wakati wa kufurahia maisha yako ulionayo katika Bwana, mali na kila kitu, furahia katika Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.